Ambao wapo chini. Sasa ukiingia hapo kuna sehemu hizi zenye empty alichosema register now. Ukiweka sehemu yoyote itakuja fomu hapo, utaanza kuijaza. Kama hapa kuna email, utaandika email yako. Yes, kuna username, utaandika username ambao unataka uifungulie kwenye hii account. Baada hapo utaweka password. Yes, ukishaweka password utaenda step ya pili. Haya, step ya pili hapa ndo unaweka pin ya kuactivate account ili ianze kufanya kazi. Yes. Ukishapata pin hizo unaziweka hapa. Pin ni namba, yes, ni namba au kodi maalum za kufungulia account yako. Baada hapo itakuletea kuwa complete registration. Yes, kama unavyoona hapa kwamba complete registration. Sasa hapa itakuja fomu ya pili ndo utakayokamilishia account kuikamilisha. Utasema surname, utaandika jina la huyo mteja wako. Yes, kuna other name, majina mengine ya huyo mteja wako utaandika. Yes, kuna tarehe ya kuzaliwa hapo utaandika. Sema hapa kila kitu inakuongoza yenyewe, wewe ni rahisi tu, unaendelea unajaza tu mpaka mwisho, akaunti yako inakuwa already umeshaikamilisha. Haya hapa tarehe unaandika. Kuna sehemu tena ya jinsia hapa, kama huyo mteja wako ni wa kiume wa kike unaweka hapa. Huyu alikuwa wa kiume, tunaweka male. Yes, phone number unaweka namba ya simu 0745 68 64 46. Nakuja address, pahali huyo mteja yuko. Yes, unajaza hapa. Yes, huyo alikuwa Njombe. Country utaweka Tanzania. Hii hapa nchi yetu ya Tanzania. Select state utaweka outside Nigeria. Then city, yes, utaweka pahali huyo mtu yuko tena. Training, kuna mafunzo ya ujasiriamali hapa kama vile makeup training, international dishes. So utamwekea kozi ambayo huyo mteja wako anataka ajifunze. Yes, kama huyo alichukua computer hardware basic, baada hapo.